Oh, hii inaitwa hashtag leo na mimi naitwa official Captain Omi, hapo ni Instagram. Leo nimekuletea mengi, yani wanasema kapu limejaa uhondo. Sasa ili uwe wa kwanza kupata new updates zetu, unakimbia pale Play Store kisha unajipakulia DAYO Radio app. Yani hii itakuwezesha kupata makala yetu kwa urahisi sana na mengineo.
You're not real.
Leo tuko na moja kati ya vitu vya kutisha, yani ni movie ya Veronica. Ni filamu ya Kihispania ambayo imefanywa na director Paco Plaza ikihusu maisha ya kweli ya mtoto wa kike ambaye anafahamika kama Estefania Lazaro ambaye alifariki mwaka wa 1992, na ni movie ambayo iliingizwa sokoni mwaka wa 2017 na inatajwa kuwa ndiyo movie yenye matukio ya kutisha zaidi na yenye kuogopesha kuliko movie yoyote ama kuliko movie zote hapa duniani. Na mbali na Veronica, basi zipo filamu ambazo ni 10 bora za kutisha, yani ni kama vile The Ring iliyotoka mwaka wa 2002, The Conjunction iliyotoka mwaka 2013, The Shining iliyotoka mwaka 1980, The Texas iliyotoka mwaka wa 1974, Halloween iliyotoka mwaka 1978, Sister iliyotoka mwaka wa 2012, Insidious iliyotoka mwaka 2010 na It iliyotoka mwaka wa 2017. Kwa mujibu wa mtandao wa kuangalia movie wa Netflix, wanasema kwamba ni mtu mmoja pekee kati ya watu 10 anaweza kufanikiwa kuimaliza kuitazama movie hii ya Veronica kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na niseme tu shout out sana kwa my producer Bwana Rajab Wazir. Unaweza tupotea comment yako pale Instagram kutuambia, je, ni movie gani nyingine ambayo ulishawahi kuitazama wewe ambayo unasema hii movie ni ya kutisha?